Karibu sana Azam Complex, karibu siku hii ya leo katika mwendelezo wa ligi ya vijana umri chini ya miaka 20. Tanzania Prisons wameendelea kuwepo kama ambavyo wamekuwepo mara zote. Kagera Sugar mabingwa watetezi. Hiki ni kikosi cha Kagera Sugar. Bosco Magoli, Germanus na Christopher John Kidava walicheza wakitokea benchi mchezo uliopita dhidi ya Fountain Gate. Bench hodari aliingia kuchukua nafasi ya Ramadhani Mohamed Mhagwa, na leo yuko bench ambaye alihakikisha kwamba wanapata alama tatu katika mchezo uliopita dhidi ya Yanga. Hossam Harun Kipaka wakati anaelekea kwenye eneo lake, ndio safari ya dakika 90 inaanza kuanzia dakika 45 za kwanza. Kocha wa Kagera Sugar analalamika na anapewa kadi ya njano. Mwakilema mwambia mwamuzi, vipi, nataka niumizwe kweli? Mkono ulisambaa ule wa Masanja Batano Shigela, lakini kwa sababu ya mdomo Mbalala Salu anatumbukiza mpira ule, inagongwa kisigino na imeshuka tena Shigela. Mati Masanja Batano Shigela anawapa bao Kagera Sugar, bao la miujiza. Bao limepita katika mikono ya Hossam Haruni Kipaka, mpira ukadondoka chini huku kwa Masanja Batano Shigela na akaandika bao namna hiyo. What a goal! Yani ni bao la ajabu kabisa. Hii pasi ndio ilikuwa hatari zaidi kutoka kwa Lukman Abubakari Mbalala Salu. Juma K Juma, kocha wa Kagera, lakini pia yuko Kado pembeni yake pale. Wote hawa wamepata kuwa magolikipa kwenye kati tofauti, lakini Kaseja ni mkongwe zaidi. Inatupwa cross ndani ya box, bado Mbalala Salu! Whoop! Lukman Abubakar Mbalala Salu anawaambia tulieni, anakwenda kutetema. Mapiano wanavurugwa vurugwa, Tanzania Prisons wa jela jela wanapata somo kikamilifu. Lilikuwa ni swala la muda tukisha anakwenda kufanya warm up na alipata space, mpira ulikuwa kama umetengwa, akasema haisi waachi, hakuhitaji kutuliza na kudribble, na golikipa alichagua kuwa mvivu, akaangalia tu, hakutaka tabu. What a goal! Bao moja burudani, bao moja tamu, akamwambia tulieni, wakatetema. Step za muziki wa kisasa kabisa. Ameachiwa pasi ile nyuma, Abraham anatumbukiza mpira ule unarejea kwenye kamba. Abraham Mungai Kamau analeta matumaini kwa Tanzania Prisons kwamba wanaweza kafanya kitu katika mchezo na sio kinyonge. Mfungaji wa bao aliitupa nzuri sana, hakuna aliyegusa, sio beki wala golikipa, ni kama alichanganywa na beki wake golikipa, akapunguza kile kimo cha kufuata mpira hapa, akapotezwa. Abraham Mungai Kamau amepeleka msiba. Mbalala Salu anaingiza cross ile, wanatoka taratibu. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakuwa ni nzuri kwa Kagera Sugar, zikikamilika kwa kupata mabao mawili. Mwamba huyu hapa Lukman Abubakar Mbalala Salu. Mtanange huu kuendelea kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu sana Azam Complex. Ni 2-1 scoreboard inasoma hivyo. Walio mbele ni Kagera Sugar. Uko nami kwa Lugano Mwakalobo. Shigela Masanja Batano Shigela amemfinya, amefinyika. Shigela jaza cross ile, Mbalala Salu. Hey. Hii ndio maana halisi ya utoto. Wakati mwingine kuna nyakati unafanya makosa katika mazingira ambayo kupaswa kufanya makosa, lakini nafasi ya kujisahihisha. Ilikuwa ni bao bora kama ingetokea linajaa kwenye kamba, unaiweka kwenye deep freezer kwanza, kisha kabla haijalamba sakafu. Kweka amejaza ile, cheza heda ile ambayo wanaituliza Prisons na kuiondosha. Ganisha mpira, wow! Yes, what a goal! Boscos Magoli Germanos anafunga bao la kikatili mno.
Bao la viwango vya juu ikawekwa kwa geda pale, wamejaribu kuondosha mpira ule ukadondoka. Wow, what a score! Bosco Magoli Germanos. Hili ni bao la kujitambulisha na kujielezea ni mshambuliaji wa aina gani yeye. Bao zuri kabisa, kisha kapaa. Kata miwa huyu wa Bukoba anaambia tupo hapa, tunatakata Azam Complex. Tafuta hodari, jaribu kuingia ndani ya box Prisons. Mwamuzi anasema hapana, ni kona. Mwamuzi anasema hiyo ni kona. Alitumbukia ile hey, kadi ya njano, kadi ya njano amepewa Masanja Batano Shigela upande wa Prisons. Rajabu Mabule amepewa kadi ya njano, alicheza ndivyo sivyo. Hey. Dakika 90 zinakamilika katika mchezo huu, wanaondoka na alama tatu muhimu, wakifikisha alama 4 Kagera Sugar. Umiliki wa kabumbu asilimia 52 ni kwa Kagera Sugar, 48 kwa Tanzania Prisons, namba ambazo zinafanya dakika 90 timilifu za mchezo huu kusomeka Kagera Sugar 3 Tanzania Prisons 1.